Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: kayfiyatu ar-ruku'i, kayfia au namna ya kurukuu. Asema wayadhau yadayhi ala rukbatayhi, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake mawili. Wayadhau yadayhi, na ataweka mikono yake miwili ala rukbatayhi, juu ya magoti yake mawili. Wayumakkinuhuma min rukbatayhi, na ataimakinisha, manake ataiweka sawa sawa, aimakinishi, ishike sawa sawa, min rukbatayhi, katika magoti yake. Wayufarriju baina asabi'ihi, wayufarriju baina asabi'ihi, na ataachanisha baina ya vidole vyake. Wayufarriju baina asabi'ihi, na ataachanisha, atavichanua baina asabihi, baina ya vidole vyake, kwa maana vidole viwe vimekaa katika shakili hii. Kaannahu qabidhun, kana kwamba yeye atakuwa ameshika ala rukbataihi, juu ya magoti yake mawili. Wa hadha kulluhu wajibun, na haya yote ni ya wajibu. Nani msimamo uonesha namna ya kurukuu. Yadau yadayhi ala rukbatayhi, ataweka magoti yake juu ya, ataweka mikono yake juu ya magoti. Wayumakinuhuma, na ataimakinisha, ashike sawa sawa. Jaribu kama umeshika. Wayufarriju baina asabihi, na ataachanisha baina vidole vyake, manake asivikusanye. Kaannahu qabidhun ala rukbatayhi, kana kwamba yeye ameshika juu ya magoti yake mawili, kama umeshikilia vile. Wa hadha kulluhu wajib, na hii yote ni wajibu. Kisha Sheikh akasema wayamuddu dhahrahu, na atanyoosha mgongo wake. Wayabsutuhu, na atautandika, ataukunjua. Wayamuddu dhahrahu, atanyoosha mgongo wake. Wayabsutuhu, na ataukunjua vizuri mgongo wake. Wakinyoosha asipinde, asiname chini, na wala asiweke kijimlima hivi kibamsi, asiweke hivi, anyoke, anyoke kwenda mbele. Wayabsutuhu, na autandike ule mgongo wake hivi. Hata law subba alayhi alma'u lastaqarra, hata law subba, kiasi ambacho lau patamwagwa alayhi alma, juu yake maji, lastaqarra, ile maji ingetulizana, ingetuama. Hata law subba alayhi alma'u, kiasi ambacho lau patamwagwa juu yake maji, lastaqarra, ile maji ingetuama, ingetulizana. Wa huwa wajibu, lakini pia hilo ni la wajibu, kufanya hivyo ni wajibu. Wa huwa wajibu, lakini kufanya hivyo pia ni wajibu. Kwa kuna baadhi ya watu wanainama wakirukuu, anaweka bamsi hivi kwenye mgongo wake. Hiyo si sawa. Sawa ni unyooshe na utandike mgongo wako. Kisha akasema wala yakhfidhu ra'sahu, na wala asiinamishe kichwa chake. Wala yakhfidhu ra'sahu, na wala asiinamishe kichwa chake. Sababu kuna watu wengine wana tabia ya kuinamisha vichwa vyao. Simama Abubakar. Wala yakhfidhu ra'sahu, inam, asiinamishe kichwa chake. Inamisha kichwa, inamisha kabisa. Asiinamishe kichwa chake hivyo.
Bali wala yarfauhu, bali asiinue. Inua, inua kama na inua, panda juu zaidi, panda tena, panda. Kuna wengine wanainuaga hivi na zaidi, ila anarukuu ameinua hivi. Kwa hiyo wala yarfauhu, rudi, na wala asikiinue kichwa chake, walakin yaj'aluhu, lakini akifanye kichwa chake, walakin yaj'aluhu, lakini akifanye kichwa chake musawiyan lidhahrihi, kimekaa sawa sawa na mgongo wake. Musawiyan, kimekaa sawa sawa lidhahrihi, na mgongo wake. Pia kichwa chake kikae sawa na mgongo wake. Hatua nyingine, wayubaidu mirfaqaihi, na aepushe, aachanishe mirfaqi zake mbili. Mirfaq ni hizi pepsi hizi au kisukusuku, ndio asli, visukusuku vyake viwili. Wayubaidu mirfaqaihi, na aachanishe visukusuku vyake anjambaihi, kutokana na mbavu zake. Kwa maana akirukuu asibane visukusuku vyake au panya zake akazibana na mbavu zake, asifanye hivyo. Kwa hiyo akirukuu aachanishe, wayubaidu, na aweke mbali, aachanishe mirfaqaihi, visukusuku vyake viwili, anjambaihi, na mbavu zake mbili. Kwa hiyo aweke mbali, kirukuu aachanishe hivi. Wayaqulu fi ruku'ihi, na aseme katika rukuu yake subhana rabbiyal azim thalatha marrat au akthar, mara tatu au zaidi ya mara tatu. Wayaqulu fi ruku'ihi, na atasema kwenye rukuu yake subhana rabbiyal azim, aseme hivyo subhana rabbiyal azim, utarudia hiyo hiyo mara tatu, wajibu ni mara moja, mara tatu au akthara. Sheikh chini akasema wa hunaka adhkarun ukhra, na zipo pia huko adhkari nyinginezo, fi hadha rukun, ndani ya nguzo hii, minha tawil, miongoni mwayo ziko ndefu, wa minha almutawassit, na ziko nyinginezo za kati na kati, wa minha alqasir, na nyinginezo za ambazo ni fupi. Turaja fi sifati salati nabi sallallahu alaihi wasallam, warejewe kwenye sifati salati nabi sallama, ambayo taba ya al-Ma'arif, maktabati al-Ma'arif. Tumesoma kwenye sifati salat kule. Kwa kuwa tumechelewa, la basi mvua pia ije ndio tukusanye, tuongeze darasa mwisho. Taswiyatul arkan, kujisawazisha nguzo, kuweka sawa sawa nguzo. Taswiyatul arkan, kuzisawazisha nguzo. Wa minas sunnati, na katika sunna, ayusawiya baina al-arkan, asawazishe baina ya nguzo, fituli, kwenye urefu. Wa minas sunnati, na katika sunna, ayusawiya baina al-arkan, aweke sawa sawa au asawazishe baina ya nguzo, fituli, kwenye urefu. Fayaj'ala ruku'ahu, na aifanye rukuu yake, wa qiyamahu, na kisimamo chake, baada rukui, baada ya rukuu, wa sujudahu, na sijida yake, wa jilsatahu baina sajidatayn, na kikao chake baina ya sijida mbili, katikati ya sijida mbili, qariban minas sawa, ni karibu na kuwa sawa. Qariban minas sawa, ni karibu na kuwa sawa, yani maana yake akurubishe zikae kama zinakurubiana vile. Kwa akitizama rukuu yake, kisimamo kinaweza kuwa kirefu, lakini rukuu yake, sijida yake na kikao ambacho kinapatikana na kisimamo chake baada ya rukuu na kikao ambacho kinapatikana baina ya sijida mbili, vyote vinakurubiana kuwa sawa, ndiyo sunna. Na hapa pia utapata faida kwamba sijida ya mwisho pia itakana ifanane na nyinginezo. Na kuna watu wengine akifika ya mwisho anarefusha. Si kwa dalili gani watu wanafanya hivi?
Kisha mwisho akamalizia akasema, wala yajuzu an yaqra alqur'ana fi rukui wala fi sujud, na wala haijuzu mtu akasoma Qur'ani fi rukui, ndani ya rukuu, wala fi sujudi, wala ndani ya sijida. Intaha, wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.